Na Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, ujumbe huu ninaoleta kwako ni ujumbe ambao una msaada ndani yake katika kutusaidia tunapokuwa katika hali ya kumwomba Mungu. Tunapokuwa katika hali ya kumwomba Mungu. Kwa hiyo nataka tujifunze neno hili ambalo neno fupi sana. Kabla tujaendelea, wacha tuombe Mungu kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mtakatifu, Mungu wa viumbe vyote, mfalme wa wafalme, kimbilio la watakatifu. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni baba yetu. Ndio maana umesema kwamba umetuchora katika vitanga vya mikono yako. Kwa hiyo tunayo furaha kubwa kukuita Baba, sababu ulitununua kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya valer. Kwa hiyo Mungu upewe sifa na heshima, maana unastahili cheo hicho. Unastahili Bwana, wewe ni mtakatifu sana. Sifa na heshima ni vyako Mungu. Asante sana Mungu wetu kwa wakati huu wa kujifunza neno lako. Ninanukuu maandiko yako matakatifu kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu pamoja na utajiri wake wote. Kwa hivyo Mungu, nasi tumejikita katika kujifunza neno lako, maana neno lako ndiyo taa ya miguu yetu. Kwa hivyo Mungu, tunaomba sasa utufungue masikio ya roho na ya mwili, na kila vishawishi vya huyo mwovu Ibilisi visipate nafasi katika maisha yetu tunapojifunza neno, kwa sababu tunajua kwamba huyo shetani ni mjanja, yeye huja na kunyakua kile ambacho tumekwenda kujifunza. Hivyo Mungu, tunampinga Ibilisi na kazi zake zote, tunamlaani Ibilisi na kazi zake zote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mwamba kwa wakati huu, tunaamini kwamba Yesu uko pamoja nasi na pamoja na huyo anayenisikiliza. Zaidi ya yote Mungu, utujaze njaa na kiu ya neno lako ili tujifunze zaidi na zaidi kila leo. Katika jina la Mfalme Mwokozi Kristo aliye hai, aliyetundikwa msalabani kwa ajili yangu na yako unanisikiliza. Tunaomba hayo ni katika jina la Kristo. Amen. Neno letu la leo tutajifunza vipingamizi vya maombi. Kuna vitu ambavyo hufanya maombi ya mtu yasisikilizwe kwa Mungu. Kuna vitu ambavyo hufanya maombi ya mtu yasipate kibali mbele za Mungu. Mimi kwa ufupi tu nitakueleza mambo kadhaa, lakini inawezekana ni mengi ambayo yanaweza kufanya maombi yako yasisikilizwe na Mungu. Kwa hiyo kwa undani tutaingia sana katika mambo machache ambayo Roho Mtakatifu ameweza kunifunulia kwamba tuweze kuzungumza siku ya leo. Naomba unifuate kwa makini. Sitakuwa mfafanuzi sana, lakini nitakueleza mambo ambayo yale yanayosababisha maombi yetu yasiweze kusikizwa na Bwana. Twende moja kwa moja. Tukisoma Isaya sura ya 59 mstari wake wa kwanza na wa pili. Isaya sura ile ya 59 inasema nini? Tusome Isaya 59. Anasema hivi. Anasema, msifikiri mkono wa Mungu ni mfupi hata asiweze kuwaokoeni, Au masikio yake yamezibika hata asiweze kuwasikieni. Mstari wa pili nasema, dhambi zenu ndizo zinazowatenga na Mungu wenu. Dhambi zenu zimemfanya ajifiche mbali nanyi hata asiweze kuwasikieni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumepata kitu cha kwanza kinachofanya Mungu ajifiche ni dhambi. Dhambi ni mbaya. Dhambi inatutenga na uso wa Mungu. Ndio maana unakuta Wakristo wengi wanalalamika, oh, maombi yangu mbona hayajibiwi? Oh, maombi yangu mbona vile na vile. Jichunguze uhusiano wako na Mungu uko namna gani? Ni vizuri kama utajichunguza. Kwa hiyo kitu kinachosababisha maombi yetu yasisikilizwe na Mungu ni dhambi. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni kuasi neno la Mungu. Dhambi ni kumuasi Mungu. Dhambi ni kumkataa Kristo na kazi zake. Dhambi ni mbaya. Amen. Kwa hiyo dhambi ni mbaya. Jambo la pili linalotufanya sisi maombi yetu yasisikilizwe na Mungu. Tusome maandiko matakatifu. Kitabu cha Yakobo, sura ile ya kwanza mstari wake wa 5 hadi wa 8. Tunasoma mstari wa kwanza, mstari wa 5 hadi wa 8, kitabu cha Yakobo. Lakini kama mmoja wenu ametindikiwa hekima, basi na anapaswa kumwomba Mungu ambaye atampatia, kwani Mungu huwapa wote kwa wingi na kwa ukarimu. Lakini anapaswa kuomba kwa imani bila shaka yoyote. Mtu aliye na mashaka ni kama mawimbi ya bahari ambayo husukumwa na kutupwatupwa na upepo. Amen. Mstari wa 8 nasema, kwa hiyo mtu aliye na mashaka, mwenye nia mbili na asiye na msimamo katika mwenendo wake wote, asizani ya kuwa aidha ya kwamba atapata chochote kile kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo tumepata jambo la pili ambalo linalofanya maombi yetu yasisikilizwe na Mungu ni mashaka. Tunaambiwa kwamba mashaka adui wa imani. Mashaka ni adui wa imani. Kwa hiyo maandiko matakatifu yanatuambia kwamba mtu anapokuwa katika maombi, ukiwa katika sala, ukiwa katika ibada, ukiwa katika ibada yako na Mungu, ondoa mashaka. Ondoa mashaka. Sababu inalinganishwa kwamba mtu wa mashaka ni mtu wa nia mbili. Anajioji vile hivi, mimi maombi yangu yanafika kwa Mungu kweli? Maombi yangu yanasikilizwa kweli? Hivi Mungu ananisikia kweli? Kwa hiyo unaomba lakini hauna imani na unachokiomba. Kwa hiyo mashaka adui wa imani. Mashaka adui wa imani. Bwana asifiwe sana. Na vile vile tunaelezwa kwamba mtu wa mashaka analinganishwa na dumu ambalo limening'inia juu ya maji, juu ya bahari, uyumbayumba ambalo halina mwelekeo, halina mwelekeo. Kwa hiyo mtu wa mashaka Mungu huwa anamuona kama vile dumu ambalo linaning'inia juu ya bahari ambalo halina pa kwenda, halina mwelekeo. Kwa hiyo tuondoe mashaka katika maombi. Tunapokuwa katika kuomba, tuondoe mashaka.
Kama tunaomba juu ya janga hili la coronavirus, tujue kwamba Mungu pekee ndiye tu anayeweza kutuokoa na janga hili. Kwa hiyo tukiwa katika kuomba, tuombe kwa imani kwamba tunaye Mwokozi, kwamba tunaye Muumba, kwamba tunaye Baba. Bwana asifiwe sana. Kwamba tuko na Baba, na Baba yetu ndiye anayeweza kutuokoa na janga hili la coronavirus. Na sio coronavirus tu, majanga ni mengi, lakini tunaye Baba ambaye ndiye mlinzi, ambaye ndiye anayeweza kutuokoa na janga hili la coronavirus na mengine mengi ambayo sisi hatuwezi kuyatatua, lakini yeye Mungu anaweza kutupigania na kutushindia. Kwa hiyo jambo la muhimu ni kuomba bila mashaka, kuwa na imani katika maombi tunayomuomba Mungu wetu. Jambo la tatu ambalo linafanya maombi yetu yasisikilizwe kwa Mungu, ambalo linafanya maombi yetu yawe kipingamizi. Jambo lingine ambalo linafanya Mungu ajitenge nasi, asisikie maombi yetu, ni ugomvi ndani ya nyumba, katika ndoa. Ikiwa ndoa ya magomvi, ikiwa ndoa ya makelele. Amen. Tusome maandiko. Tusome maandiko matakatifu. Waraka wa Petro wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 5 hadi wa 9. Pia utasoma Waefeso sura ile ya 5 mstari wake wa 25. Sura ya 5 mstari wa 25, kitabu cha Waefeso. Ukisoma Wakolosai sura 3 mstari wa 19. Ugomvi ndani ya nyumba kabisa unasababisha maombi yetu yasisikilizwe na Mungu. Wacha tusome waraka wa Petro anatuambia nini? Waraka wa Petro, waraka wa Yohane huyo, waraka wa Petro hapa. Waraka wa kwanza wa Petro, barua ya kwanza ya Petro sura ile ya 3, sura ya 3 mstari wa 5. Anasema hivi. Anasema hivi: hizo zitakuwa zenu nyinyi ambao kwa imani mnalindwa salama kwa nguvu ya Mungu kwa ajili ya wokovu ambao uko tayari kufunuliwa mwishoni mwa nyakati. Asante sana, maandiko mazuri sana. Furahini kuhusu jambo hilo. Waraka wa kwanza wa Petro tutasoma hadi 9, yes. Furahini kuhusu jambo hilo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo itawabidi kuhuzunika kwa sababu ya majaribio mbalimbali mnayoteseka, majaribio ambayo shabaha yake ni kuthibitisha imani yenu, hata dhahabu yenyewe ambayo huharibika hujaribiwa kwa moto. Hali kadhalika na imani yenu ambayo ni ya thamani kuliko dhahabu ni lazima ijaribiwe ipate kuwa thabiti. Hapo mtapokea sifa na utukufu na heshima siku ile Yesu Kristo atakapofunuliwa. Nyinyi mnampenda ingawaje hamjamwona, na mnamwamini ingawa hamuoni sasa. Hivyo mnafurahi kwa furaha tukufu isiyoelezeka, kwa sababu mnapokea wokovu wa roho zenu ambao ni lengo la imani yenu. Barua ya kwanza ya Petro. Oh, sorry. Sorry. Sorry sana. Nimesoma sura ya kwanza. Ni barua ya kwanza ya Petro sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 9.
Inasema hivi, samahani sana wasikilizaji wenzangu. Inasema ndivyo walivyojipamba. Yes. Amen. Sorry, ile nimesoma mwanzo ilikuwa wrong. Hii ndiyo yenyewe sasa. Ndivyo walivyojipamba hapo kale wanawake waadilifu waliomtumainia Mungu. Walijiweka chini ya mamlaka ya waume zao. Wanawake walijiweka chini ya mamlaka ya waume zao. Sara kwa mfano alimtii Abrahamu na kumwita yeye Bwana. Ninyi mmekuwa sasa binti zake kama mkitenda mema bila kuogopa tisho lolote. Kadhalika nanyi waume, katika kuishi na wake zenu, mnapashwa kutambua kwamba wao ni dhaifu, na hivyo muwatendee kwa heshima, maana nao pia watapokea pamoja nanyi zawadi ya uhai anaowapeni Mungu. Hapo sala zenu hazitatiliwa kizuizi. Sala zenu hazitatiliwa kizuizi. Mwisho nasema hivi, mnapaswa kuwa na moyo mmoja na fikira moja. Mnapaswa kupendana kindugu, kuwa wapole na wanyenyekevu ninyi kwa ninyi. Amen. Kwa hiyo ugomvi ndani ya nyumba ama nyumba isiyokuwa na amani, hata mkiomba Mungu namna gani, Mungu hawezi kusikia maombi hayo hata kidogo. Hata kidogo. Nikuhakikishie hii. Nikuhakikishie kwamba Mungu hawezi kusikiliza maombi ya familia ambayo iko katika vurugo, familia ambayo katika vita, hapa na pale mume na mke mnagombana, hapa na pale mume na mke mnafarakana. Hata mkiomba namna gani, Mungu hawezi kusikia maombi hayo, sababu Mungu ni mtakatifu kwanza. Kwa hiyo ndio maana anatueleza kwamba mwanaume, uishi na mke wako kwa akili, sababu ni chombo dhaifu. Nawe mwanamke umtii mume wako, ili maombi yenu yasizuiliwe na Mungu, ili maombi yenu yasikose kusikilizwa na Mungu. Kwa hiyo mkitaka maombi yenu yasikilizwe na Mungu, kitu cha kwanza muwe na amani katika ndoa yenu. Nimesoma Kiswahili ambacho labda hakikueleweka. Nitasoma mstari mmoja tu, angalau kama wa 6 na wa 7. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Wacha tusome hapa. Anasema hivi. Anasema, kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warisi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kwa hiyo kama nyumba zetu sisi kama Wakristo zikiwa na mavita vita, mara mke anaenda kuripoti mume polisi, oh, mara ripoti inaenda mahali fulani, mara oh, hamuna amani katika ndoa yenu. Hata mkiomba namna gani, Mungu hawezi kusikiliza hayo maombi hata sekunde moja. Mungu hawezi kusikiliza hayo maombi hata sekunde moja, na kuhakikishia kwamba ndoa yenu ikiwa katika vita na malumbano, Mungu hawezi kusikiliza maombi ya watu wa namna hiyo. Kwa hiyo kitu kinachofanya maombi yetu yasisikilizwe, kitu kingine ni kuwa na vita katika ndoa zetu, katika familia zetu. Kwa hiyo tutafute kuwa na amani na wake zetu na waume zetu, tutafute kuwa na amani na watoto wetu, ili kwamba tunapokuwa katika maombi Mungu apokee maombi yetu. Ndio maana tunaelezwa kwamba maombi ya mwenye haki ni kama manukato mbele za Mungu, lakini maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo lingine ambalo linafanya maombi yetu yasisikilizwe na Mungu. Bwana asifiwe sana. Watu. Ukisoma kitabu kile cha Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi 52. Marko sura ya 10 mstari wa 46 na 52. Hii utajisomea mwenyewe. Adui mwingine wa maombi ni watu. Amen. Yule muombaji kiwete, wakati Yesu anapita, kiwete kipofu. Yeah. Yule muombaji kipofu, alikuwa kipofu. Wakati Yesu anapita, yeye alitaka kuanza kuomba msaada kwa Yesu. Sasa watu ni wengi na Yesu anapita. Akaanza kumwita Yesu, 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 Yesu. Kisha baadaye watu wakaanza kumkataza, wewe nyamaza, nyamaza, wewe unaongea nini? Yesu yuko busy. Yesu ana shughuli nyingi za kufanya, wewe nyamaza. Lakini kwa sababu yule kipofu aling'ang'ania kumwita Yesu, Yesu alimsikiliza. Kama angesikiliza hoja za watu, angenyamaza na asingepata uponyaji. Lakini kwa sababu aliendelea kupaza sauti yake na kumwita Yesu, Yesu aliweza kumkaribia na akafanya kile ambacho alichokuwa anakihitaji. Kwa hiyo ukifuata maneno ya watu katika huduma yako ya kuomba, na ule naye mbona anang'ang'ania uombaji, anapataka nini akiomba Mungu, sijui nini, unajua ule naye. Kama kuna sehemu zingine huko vijijini unakuta waombaji mara nyingi ni watu ambao wanadharauliwa sana. Ndio maana hana pesa, ndio maana anavaa viraka, sijui nini. Hapana. Wewe usifuate maneno ya watu. Usifuate watu wanasema nini. Wewe muombe Mungu wako na Mungu wako atakujazi. Ndivyo Biblia inasema kwamba ingia katika chumba chako cha siri na uombe Mungu wako, na Mungu wako atakujazi, atakujibu maana yake. Kwa hiyo usikubali maneno ya watu ya kuzuia wewe kutokumwomba Mungu wako. Kwa hiyo ukipata uvivu, ukikubali maneno ya watu, itakufanya wewe usiombe Mungu na Mungu naye atanyamaza. Kwa hiyo hicho nacho kinatutenga na uhusiano, kinatutenga na ukaribu na Mungu, kuwa na ukaribu na Mungu. Kinatufanya sisi tujitenge na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kinatufanya sisi tujitenge na Mungu. Kwa hiyo ni muda mzuri sasa wa sisi kumkaribia Mungu katika maombi bila kusikiliza watu wanaongea nini. Kwa sababu tumeambiwa kwamba tukeshe kwa maombi, tuombe bila kukoma. Sasa unaposikiliza maneno ya watu hawa wa pembeni pembeni juu ya kuomba kwako, itafika wakati mwingine utasema, mbona mimi? Mbona hivi? Kwa nini watu wananiongelea ongelea mimi tu ndio mwombaji? Si afadhali niache? Hapana, usiache kumuomba Mungu wako. Maneno ya watu isikufanye wewe uache kumuomba Mungu. Usome tu hilo andiko la Marko 10:46 na 50 hadi 52, uone vile watu walivyokuwa wanamkataza huyo kipofu Bartolomayo asiombe msaada. Vile vile tunapata adui mwingine wa maombi. Tusome Mathayo 22. Ukisoma Mathayo 22 Ya Mathayo sura 22 mstari ule wa kwanza hadi 5. Iko karibu hapo, acha tusome. Mathayo 22, kitabu cha Mathayo 22 anasema hivi. Yes. Anasema hivi. Yesu akajibu akawaambia tena kwa misali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawahite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambie waje walioalikwa, tazama, nimeandaa karamu zangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njoni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwake biashara, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi nimeenda mbali, ilikuwa ni kuishia mstari wa 5. Hii habari ya Yesu anazungumzia watu walioalikwa harusini, kama vile mimi na wewe tumealikwa katika harusi ya Yesu. Na wakati tumealikwa katika harusi ya Yesu, maanake katika huduma ya Bwana. Na tunapokataa kuwajibika, hata tukimwomba Mungu hawezi kutusikia, sababu yeye Kristo ndiyo njia, na hatuna mwingine tunayeweza kutumia jina lake isipokuwa tu jina la Kristo kumwomba Mungu. Sasa hawa walikataa walipoalikwa. Kwa hiyo ninataka kumaanisha nini? Ninamaanisha kwamba kizuizi kingine kinachotufanya sisi maombi yetu kutokujibiwa na Bwana, kipingamizi kingine cha maombi yetu kufika kwa Mungu ni shughuli. Tusijifanyie shughuli nyingi kana kwamba tunakosa muda wa kumwomba Mungu. Shughuli zikiwa nyingi, kama hawa walioalikwa harusini, walialikwa lakini waliona kwenda kwenye shughuli zao ndio jambo la muhimu zaidi. Kwa hiyo wale waliokuwa pembezoni mwa njia ndio walioitwa wakashiriki sherehe. Kwa hiyo isitufikie na kwetu pia kana kwamba tualikwe na Bwana katika kazi yake, tualikwe na Bwana katika harusi yake, alafu tushindwe kuonekana. Ni kusema namna gani? Watu wengi wamejiundia shughuli nyingi, alafu wamesahau kama kuna shughuli nyingine pia wanawajibika kufanya, kama vile shughuli ya kumwomba Mungu, kujipangia muda wa kumwomba Mungu. Unapokosa muda wa kumwomba Mungu, ndugu yangu mpendwa, Mungu naye anakutazama tu, anasema yeye amejishughulisha na mambo mengi ya dunia, acha nimwangalie tu. Lakini sasa walio wengi mara nyingi huwa wanamwendea Mungu wakiwa katika shida, ndipo sasa wanapata muda wa kumwendea Mungu. Lakini mpendwa, isiwe hivyo kwetu. Tumwendee Mungu muda wowote, sababu ni baba yetu. Tuwe na mazoea ya kuongea na yeye. Yeye ajue haja zetu na sisi tujue haja zake Mungu kwetu. Naye Mungu pia anahitaji, kuna yale ambayo anahitaji sisi tuyafanye kwa niaba yake. Bwana atusaidie sana. Na jambo lingine ambalo linatufanya maombi yetu yasisikizwe na Mungu ni kuwa mjeuri, kiburi. Yakobo 4:15, 16. Tutaenda kujisomea. Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 15 na mstari wa 16. Inasema kwamba jeuri, jeuri, ukiwa mwenye jeuri. Sababu Mungu hapendi mtu mwenye jeuri. Mungu hapendi mtu mwenye kiburi. Kiburi ni mbaya. Kiburi ndicho kilisababisha shetani afukuzwe mbinguni. Shetani alikuwa anaishi mbinguni. Kipindi anaishi mbinguni, Lucifer alikuwa anaitwa Lucifer. Malaika mzuri sana, mwongozaji wa ibada mzuri sana.
Lakini sababu ya jeuri, sababu ya kiburi ambacho kilipanda ndani yake, kiliibuka ndani yake, ilisababisha afukuzwe mbinguni. Kwa hiyo na wewe kama mtoto wa Mungu, unapokuwa na jeuri, unapokuwa na kiburi mbele za watu wengine, unaona wewe ndio wa thamani sana, wewe ndio wa maana sana kuliko watu wengine. Mungu hapendi mtu wa namna hiyo. Mungu anapenda wewe umuone mwingine kama vile wewe unavyojiona. Wake upende watu wengine, uwe na roho ya upendo. Hauwezi kusema unampenda Mungu na wakati wewe kwanza uko na kiburi ndani yako na chukia watu wengine. Hapana. Huo sio upendo wa kimungu. Upendo wa kimungu ni kumpenda jirani yako, ndugu yako unayeishi naye. Huo ndio upendo ambao Mungu anataka tuwe nao. Na mtu mwenye upendo wa namna hiyo wa kupenda watu wengine hakuagi na kiburi ndani yake. Kwa hiyo kiburi inaweza kuwa mojawapo ya kizuizi kuzuia maombi yetu yasifike kwa Mungu. Mungu atubariki. Hayo machache ndugu yangu, wacha yaweze kutujenga sote. Tumeongea mambo kadhaa na huenda nimekuchosha, lakini utanisamehe kwa hilo. Ila tu niombe kwamba tukiepukana na hayo mambo ambayo tumeyataja hapo. Tumesema jambo la kwanza, dhambi inatutenga na uso wa Mungu. Dhambi inafanya maombi yetu yasifike kwa Mungu. Dhambi inafanya maombi yetu yasijibiwe, sababu Mungu wetu yeye sio kiziwi, Mungu wetu yeye sio kipofu, Mungu wetu yeye sio bubu, Mungu wetu ni Mungu, ni Mungu mweza wa yote. Kwa hivyo Mungu wetu yuko hapo kutujibia mahitaji yetu ikiwa tutamuomba wakati tumejisafisha na dhambi. Tumejisafisha, tumeungama, tumetubu na damu ya Yesu imetusafisha, basi maombi yetu yatajibiwa na Mungu. Tumeongea mashaka, adui wa imani, tumeongea ugomvi ndani ya nyumba, tusiwe na magomvi katika nyumba zetu. Tumeongea adui mwingine watu, lakini nimesahau jambo moja, maombi yetu. Kitu kingine cha muhimu sana kinachofanya maombi yetu yasijibiwe, nimesahau, utanisamehe, lakini Roho Mtakatifu amenikumbusha saa hii, kuomba kwa tamaa. Ukisoma waraka wa Yakobo sura 4 mstari wa 3, kuomba kwa tamaa, utajisomea mwenyewe kitabu cha Yakobo. Ninapenda kusoma wakati mwingine kitabu cha Yakobo. Yakobo unaenda wapi? Hapa Yakobo huyu hapa. Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 3 anasema nini? Oh, haleluya. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Tusome kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 3 anasema hivi: hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Unaona? Hata tunaomba lakini tunaomba vibaya ili tuvitumie kwa tamaa zetu. Mtu anaomba kwa sababu yeye akijibiwa na Mungu, yeye abaki kuwa anasifiwa na watu. Kwa hiyo unaomba ili kwamba wewe ujifaidishe mwenyewe. Kwa hiyo ukibarikiwa, Mungu hana faida katika baraka yako. Kwa hiyo tunapokuwa katika kuomba, tusiombe kwa tamaa kana kwamba tuvitumie kwa tamaa za miili yetu. Hapana. Tuombe kwa sababu Mungu akitujibu, Mungu akitubariki, imletee yeye Mungu utukufu. Mungu atukuzwe kupitia baraka anazotubariki. Nilikuwa nimesahau hiyo, nayo pia ni ya maana sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tumeongea hayo.
Tumeongea kujipenda, tumeongea adui mwingine ni shughuli, tusijifanyie shughuli nyingi. Kama hapa Ulaya unakuta mtu mmoja anafanya kazi 4 5. Kwa hiyo mtu anakosa hata muda wa kuomba Mungu, ni kukuja tu na kulala na kuamuka kwenda kazi, kulala kuamuka kwenda kazi. Muda wa kusema kwamba akae na Mungu hata dakika 30 tu za kumuomba Mungu hakuna. Mtu yuko busy. Mtu akishapata kazi anakaa busy, hakuna muda wa kumshirikisha Mungu katika shughuli zake. Kwa hiyo tusijifanyie shughuli nyingi kana kwamba tukose muda wa kukaa na Mungu. Mpendwa, Bwana kubariki na Bwana kutie nguvu, na neno hili lizae matunda katika maisha yako. Katika jina la Kristo Yesu ninakuombea baraka. Barikiwa. Amen. Amen.